Watanzania wajue, kwanza Tanzania tumebarikiwa kwa maana ya kwamba tuna madini, tuna ardhi nzuri ambayo inaruhusu ufugaji, kilimo, lakini tuna bahari, tuna maziwa, tuna mito kwa ajili ya uvuvi. Sasa leo tuko kwenye sekta muhimu sana ambayo zamani ilikuwa yote kwenye Wizara ya Kilimo ambayo inaajiri zaidi ya Watanzania asilimia 65. Sekta ya mifugo na uvuvi kusema kweli tumekuwa serikali kama serikali imekuwa ikitoa kipaumbele kidogo sana. Ukiangalia hata kwa miaka minne mitano nyuma, bajeti ambazo zilikuwa zikitengwa zilikuwa haziendi kiuhalisia. Kwanza kama nchi tumesaini maazimio ya Malabo ambayo yanatakiwa sekta ya kilimo, kwa maana kilimo, mifugo na uvuvi itengewe asilimia 10 ya bajeti yote. Sasa kama mfano kama bajeti ni trilioni 33, basi anatakiwa mifugo, kilimo na uvuvi wapewe trilioni 3. Lakini tumekuwa tukitenga chini ya asilimia 1 au asilimia 1. Lakini katika hiyo fedha haziendi. Mathalan 2016 17 tulitenga bilioni 4 tu Wizara ya Mifugo na Uvuvi, ikaenda milioni 130. 2017 18 bilioni 4 haikwenda hata senti 5. 19 walipeleka asilimia 39. 20 wamepeleka, tumetenga bilioni 23 kwa maana mifugo bilioni 10, uvuvi bilioni 13, lakini wamepeleka bilioni 11 tu. Lakini hii sekta ukiangalia, pamoja na kwamba hawapeleki fedha za maendeleo, kwa mfano mwaka huu ambao unaenda kuisha, estimation walisema wangeweza kukusanya karibia kama bilioni 80 hivi, lakini mpaka Mei wamekusanya bilioni 51. Kwa hiyo ni sekta ambayo ikiwekezwa vizuri, sio tu kwamba inamuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja, kwa maana wale wafugaji mmoja mmoja, lakini hata taifa. Na kwa mfano kwenye ufugaji kwa Tanzania tuna aina tatu za ufugaji. Wa asili kuna wale wafugaji pure hawajishughulishi na kilimo kama Masai and the like, ambao wanahama from one stage to another kulingana na uwepo wa mvua. Lakini wapo kama sisi Wakurya tunafuga na tunalima. Lakini uvuvi pia. Sasa lakini pia kuna lunch. Sasa lunch za taifa zimekuwa hazifanyi vizuri. Na katika ufugaji wetu asilimia 95 ni ufugaji wa asili. Asilimia 5 ndo huwa lunch. Sasa lunch za taifa hazifanyi kazi. Kwa moja wapo katika hili tumeishauri serikali. Na kwa sababu mama, kwa maana Mheshimiwa Rais ametoka kwenye kutenga bilioni 23, sasa hivi ametenga bilioni 96. Uvuvi umepewa hela nyingi, tuna imani wanaenda kuwekeza kwenye uvuvi wa bahari kuu na maziwa. Kwa maana ataenda kununua meli, watajenga bandari, vitu kama vile. Lakini hata mifugo imeongezewa. Kwa hiyo imani yangu kama vile mama alivyosema, angetamani kuona ufugaji wenye tija na uvuvi wenye tija. Leo tutoke kwa ng'ombe wa Tanzania kukamua lita 3 ziende lita 20 mpaka 30. Leo tutoke kwa ng'ombe wa Tanzania kuwa na kilo 150 au 200 au 100 iende mpaka kilo 500 600. Leo nyama ya Tanzania iwe na thamani huko nje. Sio nyama ya Tanzania ukuta anaswaga, anatembea muda mrefu, wengine wanatumika kulima, unakuta hata nyama ukila ni ngumu sana, kwa hiyo inakuta haivutii kuweza kuwekeza hata kuweza kupeleka nje ya nchi. Kwa bajeti ya mwaka huu inatia matumaini in the aspect kwamba fedha hizi bilioni 96 za maendeleo zikienda, tunatarajia kuona sasa ufugaji wa kisasa. Ufugaji wa kisasa unakuja kwa serikali kutenga maeneo mahususi kwa ajili ya ufugaji. Tukitenga maeneo mahususi, mosi tutaondoa migogoro ya ardhi. Migogoro ya ardhi kati ya wafugaji, hifadhi na wakulima. Lakini tutawavutia wawekezaji kuja kuwekeza. Wakija kuwekeza, maana tutajenga viwanda, kwa mazao yote ya mifugo yatazalishwa hapa nchini na tutaweza kuexport, lakini pia itatumika hapa. Leo tutakuwa tunatuna maziwa ambayo yanamwagwa. Tunazalisha bilioni 2.7 billion liters, lakini 2% ndio zinachakatwa kwenye viwanda. Waziri aliyepita alikuwa anasema amekuja na kampeni ya kila Mtanzania anywe maziwa, lakini Mtanzania ambaye anaishi chini ya dola, chini ya milioni, chini ya shilingi 1,160 kwa siku hawezi ku afford kununua maziwa, kwamba umtegemea yale maziwa ambayo yanakamuliwa moja kwa moja aweze kununua shilingi 600 au shilingi 1000. Ni viwanda vikija vitachakata, vita export, mengine yatatumika hapa Tanzania. Tukiwekeza, tukafanya tafiti, tukagundua mbegu bora ni zipi ambazo ng'ombe ukiwaleta kwa Tanzania maeneo fulani watastawi, maeneo fulani hawatastawi, maeneo fulani machinjio, masoko and the like. Na kwenye uvuvi tafiti zitatuelekeza tujue kabisa tukitaka kuvua kisasa basi kwenye maziwa tutenge maeneo yajulikane, tulete wawekezaji na wazao hapa hapa Tanzania waweze kuvua kwa kutenga, na kwenye bahari kuu hivyo hivyo. Kwa tukifanya hivyo tutafika mbali. Kinyume cha hapo bado hatuwezi. Lakini tukifanya hivyo tutafika mbali kwamba pato la taifa litaongezeka. Litaongezeka. Watanzania ambao tunafuga tutapata kipato kikubwa na taifa litapata uchumi mkubwa sana. Kwa kuwekeza kwenye kilimo, Ufugaji na uvuvi. Tenga budget, tumeanza vizuri hizi 96, na Mheshimiwa Spika alisema sasa hivi tuichukue kama ajenda kama tulivyofanya kwenye madini. Tukibeba kama hii ajenda bunge lijalo au mwaka huu tukibeba kwa miaka 2.5 kwa tumefanikiwa, tubebe tena ajenda nyingine ya maliasili na utalii. Hivi ndio vitu vitatu ambavyo Mungu ametupa: madini, kilimo, kwa maana kilimo, ufugaji na uvuvi, maliasili na utalii. Hatutategemea donor funds kuja kuendesha nchi yetu. Bajeti yetu itakuwa inajitegemea tukiwa serious na kuwekeza katika hayo mambo. Asante.